Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ameipongeza mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kazi nzuri ya kuchunguza sampuli mbalimbali, kusimamia sheria za usimamizi wa kemikali na kudhibiti vinasaba vya binadamu. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa pongezi hizo alipotembelea ofisi ya mkemia mkuu wa serikali iliyopo Kivukoni jijini Dar es Salaam, ambapo vinasaba vya miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya moto iliyotokea mjini Morogoro tarehe 10 Agosti 2019 baada ya lori lililobeba mafuta kupinduka na kisha kulipuka moto.
Lakini wale walioko kule tuendelee kuwaombea, Mungu awasaidie. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba ofisi yenu ya mkemia mkuu na ninyi wakemia mmefanya kazi kubwa sana, ninawapongeza sana. Wale wengine kama alivyotoa wito kiongozi wenu, basi kama bado ndugu wapo ambao wanafikiri wanaweza wako tayari kwa ajili ya kupimwa DNA, wapimwe ili pawepo na zile comparison ya hao marehemu waliobaki wachache. Lakini nawashukuru sana, mmefanya kitu kikubwa sana, na hizi taarifa mzitoe mapema, mzitangaze kwa sababu zinawasaidia ndugu wa marehemu wale waweze kuwatambua ndugu zao mahali.
Akiwa katika maabara hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli amejionea mitambo mipya ya uchunguzi wa vinasaba vya binadamu, sumu, dawa za kulevya, kemikali na dawa inayofanya kazi kwa haraka, ambapo uchunguzi wa sampuli moja huchukua muda wa dakika 45 na unafanywa na vijana wa Tanzania. Akizungumza na wafanyakazi wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, Mheshimiwa Rais Magufuli amewapongeza kwa kazi kubwa ya utambuzi wa vinasaba wanaoifanya kwa miili 10 ya ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere, miili 14 ya ajali ya moto iliyotokea Tarime mkoani Mara, miili 50 kati ya 69 ya watu walioungua moto katika ajali ya lori la mafuta mjini Morogoro, pamoja na kufanikisha utambuzi wa vinasaba katika miili hiyo na hivyo kuwawezesha ndugu wa marehemu kutambua ilipozikwa miili ya ndugu zao. Mheshimiwa Rais Magufuli pia amewapongeza kwa uadilifu na uchapakazi wao katika majukumu mengine yakiwemo ya kutambua dawa za kulevya, kutoa ushahidi mahakamani na kufanya kazi katika mazingira yenye kemikali hatari kwa afya ya binadamu.
Kwenye moto ulipotokea ambao umechukua maisha ya wenzetu mpaka usiku wa leo saa 7:30 wameshafika 98, kwa sababu wale wote waliopelekwa Muhimbili walipelekwa Muhimbili watu majeruhi 46, baadaye tena akaongezwa mwingine wakawa 47, waliobaki ni 17, na karibu wote wako kwenye ICU, na watatu kwa taarifa za leo walikuwa mahututi. Lakini tulipotoa instruction kwa mkemia mkuu na ninyi wataalamu mlienda kule Morogoro, nafahamu hamkulala, kwa sababu taarifa ya kwanza nilipoambiwa nikaambiwa kwamba wanaweza wakafanya analysis ya marehemu labda 20. Nikamwambia wakeshe wanachukua sample. Nilipopiga saa 12 nikaambiwa tumeshachukua sample zote 69. Nikataka ni confirm, nikampigia Dr. Mafumiko, akasema tumechukua kweli sample 69. Nawapongeza sana, hongereni sana. Mnafanya kazi ya Mungu. Na bahati nzuri tokea kule mmechukua ndugu zao wa hao marehemu walivyokuwa wamejitokeza. Walizikwa kwa kupewa namba kwenye makaburi yao. Bila hivyo Makaburi yale na ndugu zao wasingeweza kuwatambua, wasingeweza kuwatambua marehemu waliopo pale. Wapo marehemu ambao walitambulika kwa ndugu zao, na hasa wengi waliolazwa hapa Muhimbili wametambulika kwa ndugu zao, na marehemu wengine waliofarikia kule Morogoro wapo pia ambao walichukuliwa na ndugu zao, wengine Arusha, Moshi na maeneo mbalimbali. Mlipochukua sample kutokana na ripoti mlioitoa hapa ya marehemu 69, 50 tayari mmeshapata ndugu zao. Nawapongeza sana jamani. Hii si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana ya kufanywa na taifa kama Tanzania. Mtu anaweza akaona ni kitu cha kawaida, lakini swala la DNA na swala la kutambua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani mpaka ukaja akajulikana mpaka na ndugu zake, it's not a simple job. Na ndio maana sikushangaa, nilikuwa najaribu kuelezwa vile vifaa, ninaambiwa kwa mfano kifaa hiki cha kinachoendeana na mass spectrometer, nikaelezwa na kifaa kingine ambacho naambiwa kifaa hicho kiko katika nchi tatu tu katika Afrika, ni Tanzania, Afrika ya Kusini na Mauritius. Na hivi vifaa wanaovioperate ni Watanzania. Kweli mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwapongeza na kuwashukuru kwa niaba ya Watanzania kwa kazi kubwa mnayoifanyia taifa hili. Mungu awajalie sana. Kwa hiyo kikubwa, ndio maana nazungumza ndugu zangu, tusiwahukumu wale marehemu, kwa sababu na sisi siku moja tutahukumiwa. Sisi Watanzania tutimize wajibu wetu wa kuwaombea, ikiwa na sisi pia tunajiombea, kwa sababu hatujui tutakufa kwa kifo gani. Lakini pia vyombo vya ulinzi na Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kuchukua tahadhari kwa mahali ambapo panapotokea vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yetu. Yupo mmoja pale alikuwa mtani wangu, nilipofika kule ananiambia kitambulisho changu cha uraia lazima nitafutie kingine, we Magufuli. Nikamwambia pona kwanza kitambulisho nitakutafutia, naye amefariki. Kwa hiyo inasikitisha sana, na kibaya zaidi kwa sababu watu walioungua wale, hata walioletwa pale, wengi wao walikuwa wameungua moto zaidi ya 90%. Na wameungua kwa nje, lakini wameungua kwa ndani, kwa sababu unapo inhale ile vapor ya petroli unaivuta ikiwa inaungua. Kwa hiyo mapafu nayo yalikuwa yameungua, na ukishaungua mwili wote, maana yake evaporations ya maji mwilini huwezi ukaizuia, infection inakuwa very high. Lakini wale walioko kule tuendelee kuwaombea, Mungu awasaidie. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba ofisi yenu ya mkemia mkuu na ninyi wakemia mmefanya kazi kubwa sana, ninawapongeza sana. Wale wengine kama alivyotoa wito kiongozi wenu, basi kama bado ndugu wapo ambao wanafikiri wanaweza wako tayari kwa ajili ya kupimwa DNA, wapimwe ili pawepo na zile comparison ya hao marehemu waliobaki wachache. Lakini nawashukuru sana, mmefanya kitu kikubwa sana, na hizi taarifa mzitoe mapema, mzitangaze, kwa sababu zinawasaidia ndugu wa marehemu wale waweze kuwatambua ndugu zao mahali. Lakini pia katika matumizi haya yanayopatikana, yasije yakawa matumizi ya watu fulani tu au grupu fulani ndio linalofaidi, kwamba fulani na fulani ndio wanaohusika.
Kwa sababu imeshakuwa hii ni authority, basi angalau kinachopatikana at the end kiwanufaishe wengi.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.